Name is Country Boy, Yule Boy, Gaddafi, and I'm too real, Safi, father of new generation, baby. Right now, tuko on set with JOHFILMZ, director Joowzey. It feels good to work with Joowzey kwa sababu kwanza ni one of directors ambao wanafanya vizuri and is humbled, anaelewa na anasikiliza kitu ambacho msanii anataka. So to me it feels good kufanya naye kazi nyingine because yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kufanya project yangu kwenye albamu yangu ya Yule Boy, na yeye ndo mtu pekee ambaye alifanya video ambayo imebeba album ya Yule Boy, ngoma inaitwa Yule Boy. So this is my second time kufanya naye tena kazi nyingine baada ya album. Ngoma inaitwa Tell Them, nimefanya na Zima from Nigeria and Young Lunya, YL, Young King and mwanzoni tulikuwa nataka tufanye video simple, lakini kutokana na wazo la Joowzey akasema we need to do it more better than this, and tunashukuru tunaona everything is there as to plan, ndio kitu ambacho kinafanyika, so it's proper and it feels good to work na director ambaye anataka script ambayo anaiplan na kitu ambacho tunakipanga kiende mbele. So tunataka tupeleke game yetu trap to the next level. Tunataka tufanye muziki mzuri, tufanye videos kali ambazo hata nchi nyingine wakiweza kuangalia wasema this is Tanzania. And by the way tunashutia Dar es Salaam hapa hapa. There's nice places, views nzuri. Leo nimependa video, nimependa shots nyingi sana. Nimependa wakati na shoot kwenye rooftop kule, it was amazing. Nilikuwa najihisi nipo kwenye sky. Sky was the limit. But lakini nimejisikia vizuri. Nimeshoot katika maeneo mazuri sana, lakini nimependa scene nyingine ambayo sijashoot, nilitamani sana shoot scene ambayo Zima amekaa kwenye kiti afu na watoto wakali, watoto afu wameuchuna, wamekula buyu, yani mikausho mikali kibubu. Umeelewa bwana, that show was amazing. Alafu nilikuwa napenda shots za drones ambazo wamekaa pale, yuko na watoto wamekaa flexible, wamekaa watatu, mmoja yule especially yule ambaye alikuwa amelala kwa juu hivi kwenye kiti hapa kwa juu, ile alikuwa amelala kwa nyuma ya mgongo wa Zima. That show was amazing. Nimependa jinsi ambavyo girls wameact, hawakuwa na papara, hawakutaka kuleta usistadu sana. Shots ambazo wamefanya nyingi sana zilikuwa wameganda, like wana show moves, umeelewa? So ni kitu kizuri. We were trying to kutengeneza mazingira ya trap kwa sababu hata kama kuna madem lakini watengeneze mazingira ambayo wasiwe too sexy katika kujitengeneza miili yao au kushake bodies, sababu tumetaka kuleta trap, umeelewa? Na trap sio tu kushake body, kukatika, kufanya nini. So it was my best shot actually, yeah. Kamata, yeah. Hii ni video yangu ya pili amenikamata. Tumechelewa leo location, you can see tumechelewa, ilibidi tuanze saa 4 asubuhi. Na kweli nilimpigia saa 3 akapokea simu, akaamka fresh, akatangulia location, mimi nikamwambia nakuja. Unajua maisha kukalili yale, unasema kwanza director afike afu mimi ndo nije. Kwa hiyo director alifika, tumechelewa, tumekaa almost tumemchelewesha masaa kama 3 amekaa location. Tumekuja saa 7, lakini namshukuru Mungu niliweza kuwahi. Mimi na Zima tuliwahi kufika, Lunya akachelewa, unajua ndo anatoka. Kwa hiyo kidogo najua kuna usumbufu unafanyika. Wadada, wadada tafadhalini jamani, mwacheni awe anawahi. Mdogo wangu mwacheni awe anawahi. Please jamani, hii video amekuja saa 11:30. Na tulikuwa tunataka tufike location saa 4:30. Na nilimwambia mpaka nafika location saa 9, namwambia Lunya tuwahi location. Amechelewa, amefika saa 11:30. Maana yake kuna mtu anambana. Tafadhalini tutaanza kufuatana na fimbo. Tutafuatana kudaiana mahali. Wanawake mtatuoa raundi hii. Sababu mnatutumia vibaya, mtatuoa.